Mtandaoni kumechafukwa sana na hii ni nyingine tena juu ya Harmonize kuendelea kuanika mabaya yanayomhusu Kajala, mmoja kati ya waigizaji wajasiriamali, lakini pia mama ni mama pia wa binti mmoja, tunamzungumzia Paula. Paula mume wake na Marioo means kwamba Kajala pia ni mkwe wa Marioo, namzungumzia huyo. Lakini utakumbuka Kajala alikuwa kwenye mahusiano na star wa muziki mara mwisho Harmonize, na penzi lao lilikuwa kubwa sana. Actually ni moja kati ya penzi ambalo lilikuwa linawa inspire vijana wengi kutoka mtaani, vijana wengi ambao wapo kwenye game industry ya muziki, hata game nyingine na hata mataifa mengine nje waliwahi kusadiki na kusema kwamba penzi la Kajala pamoja na Harmonize ni penzi fulani hivi limeshiba. Lakini mambo yalitokea katikati hapo, kila mmoja tukasikia amepeta kwenye njia yake, na tukaona mpaka goma la single limetoka la Harmonize kwa kumaanisha kwamba yeye yuko single na aamini tena katika mapenzi. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba Harmonize amerudi na ameendelea kumwanika Kajala juu ya yale ambayo huenda sisi tulikuwa hatufahamu. Harmonize ameendelea kumwanika mwigizaji wa reality TV, nazungumzia reality TV star Kajala, anadai alikuwa akichukua 10% ya mapato yote aliyokuwa akiyapata au yakipatikana kutokana na dili tofauti tofauti. Mkali huyo wa Single Again ameendelea kusema kwamba waambie ulikuwa na password ya kila kadi za benki, bahati haiji mara mbili, yani bahati haiji mara mbili, kwamba kumbe wakati wako kwenye mahusiano Kajala alikuwa na password za benki zote, accounts za ndugu yetu Harmonize, lakini lengo lilikuwa ni kuendelea tu kumwamini na kushow love kama partner wake wa maisha, na this time anakuambia eti bahati hairudi mara mbili. So nitanukuu kupitia kwenye Insta story ya kwake Harmonize, ameandika hivi: You can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio tu kujichekesha and to be too sexy for Konde, I like it. Anyways, simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupa 10% ya kila ninachokiingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pini kila kadi zangu za bank. Lol, bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm good, akasema I'm good guy, you know what, you know that I'm, akasema pia I'm ever getting more money better than before. Akaandika lia saga meno, omba sana msamaha, naweza nikakufikiria, ila njia ninayotumia utoboi, changanya na umri, wacha tu tuone, siongei tena. Yani kwamba njia ambayo anaitumia Kajala ni njia ambayo anahisi kabisa hawezi kutoboa, na ukichanganya na umri sijui tuone itakuwaje. Kwa hiyo anaweza akalia akafanya kila kitu then akaona kama anaweza akamsamehe na vitu kama hivyo, na amezungumza hapo swala zima la Kajala kutokuwa na gari saizi, lile Range kubadilisha na kuja katika gari lingine aina ya Toyota, kwamba angehitaji pesa za service huenda angeenda kumsaidia, na kwa sababu yeye ni mtu mzuri, good guy, angeweza kuclear na vitu kama hivyo. Although no, hayo ni yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii juu ya waliokuwa wapenzi before, saizi wamekuwa wanatupiana maneno kwenye mitandao. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vingi sana, lakini kama utakuwa hujapita kwenye Insta story ya Kajala, aliweza kupost yuko na binti yake ambaye ni Paula, wao wakiwa wanacheka, na anasema niliambiwa bado sijasikia na kuviona vingi, kumbe ni kweli sijasikia na kuviona vingi, ngoja tuone. Na hayo ndiyo yale ambayo watu wanajaribu kuyaunganisha na kupigia mstari kwamba huenda Paula amini Kajala anaendelea kumjibu Harmonize na Harmonize anaendelea kumjibu Kajala.